Unamtaja Leonel Ateba ambaye ni msimu wake wa kwanza akiwa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, lakini ni mara yake ya kwanza akiwa kwenye klabu ya Simba Sports Club, sio? Na amekuja Simba akikuta tayari timu imeshaanza pre-season, lakini kwa daraja na uwezo alionao akaweza kuadapti mazingira kwa uharaka na kuingia kwenye mfumo. Hivi sasa anaanza mbele ya Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka, si kwa bahati mbaya, ni kutokana na kile ambacho kocha anakitaka kutoka kwake, anakipata kwa zile asilimia ambazo anazihitaji. Of course makosa yapo kwa kila mchezaji na yapo kwa sababu ndo wanavyosema mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, wanathibitisha kwa hiki ambacho kipo. Kwa hiyo mchezaji kufanya makosa ndani ya uwanja ni sehemu ya mchezo, lakini kwangu mimi nafikiri kwa daraja ambalo Ateba analo ni mastraika wachache sana wenye sifa za Ateba. Unajua soka si hapa tu Tanzania, lakini duniani kiujumla ni kama tunakwenda kupoteza nguvu kazi ya namba 9 pase. Yaani wanapotea sana kwa sababu imekuwa ni adimu. Mara nyingi sasa hivi wanatumika force number 9. Lakini watazama kwenye bara hata la Ulaya utamtaja Harry Kane ambaye hivi sasa ni kama anaishia, utamtaja Haaland, utamtaja striker wa FC Barcelona. Unaona ni mastriker ambao ukiwataja kwenye asili pase ya namba 9 wamebaki wachache, lakini wengi wao hivi sasa wanatumika kama forcing number 9, kwa maana unakuta ana sifa mbili tofauti ndani ya uwanja. Hawa ndio utakuja kuwataja kina Prince Dube, kina Clement Mzize, lakini kwa namba 9 pase kwenye hivi vilabu vikubwa ni Leonel Ateba, kutokana na sifa alizonazo, namna ambavyo anaweza kuwa anaunganisha frequency zake za kiuchezaji ndani ya uwanja na uwezo wake wa kufikiri, unamtaja kama mchezaji mkubwa. Na muda ambao amekaa kwenye timu ndio kitu ambacho nafikiri kinamtofautisha yeye na mastraika wengine. Unajua kuja kukuta timu ambayo tayari imeshasetiwa kwenye namna ya kiuchezaji na wewe ukavuruga mpango kazi wa mwalimu kwa kumlazimisha wewe kutaka kuingia kwenye mfumo wake, si kitu rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukiwataja Dube pamoja na Ateba ni wachezaji wawili wenye sifa tofauti, japokuwa utekelezaji wao ndani ya uwanja unafanana, kwa maana wote ni wafungaji. Sasa Dube ni mchezaji ambaye ana muda mrefu kwenye ligi, sio? Lakini ametajwa kama mchezaji ambaye amekuwa akidondosha baadhi ya nafasi ambazo zinaonekana ni za wazi. Kwa nini? Ni kutokana na changamoto labda ambayo anaipitia yeye binafsi. Lakini kwangu mimi nafikiri Dube na Ateba ni mastraika ambao kwa msimu huu timu zote zinajivunia kuwa nao, kwa sababu unajua hatujai kumshuhudia Simba akiwa kwenye ubora alionao hivi sasa na Young Africans akiwa kwenye ubora alionao hivi sasa. Wakati mwingine imekuwa ni kama wanapishana kwa vipindi, yani ni kama homa za vipindi. Wakati ambao Young Africans yuko kwenye ubora, Simba ni kama anajitafuta. Wakati ambao Simba yuko kwenye ubora, Yanga ni kama anajitafuta. Lakini kwa msimu huu tunapata performance nzuri kutoka kwa hivi vilabu viwili vyote, ni kutokana na sajili ambazo wamezifanya. Kwa hiyo unahitaji Young Africans ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza kwa muda mrefu wakiwa pamoja na wenye uzoefu mkubwa na haya mashindano. Ni tofauti na Simba ambayo wengi wao wanacheza haya mashindano wakiwa ni mara yao ya kwanza, aidha wakiwa Simba hata kwenye michuano halisi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunavyo compare hao wachezaji wawili, lazima pia ujue kuwatofautisha kwenye element zipi, kwenye sifa zipi. Ni wachezaji wawili tofauti kwenye sifa za kiuchezaji ndani ya uwanja na hata utekelezaji wao ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni wachezaji ambao ni wawili tofauti, lakini wenye kalba moja, kwa maana sifa yao ya kiuchezaji ni moja. Lakini tukija kwenye namna ya utendaji kazi wao, kila mmoja ananufaika kutokana na namna ambavyo anawatumia.